This is special for you.
Naamini uko salama kabisa. Kupitia Special for You TV leo nataka nikujuze mambo kadha wa kadha kuhusiana na maisha ambayo tunaishi, kwa sababu watu wengi kuna vitu hawavijui. Je, rais muda wake wa kuweza kutumia madaraka yake na kuweza kuamua ni muda gani, inaishia lini? Leo nataka nikujuze. Haya ni mambo ambayo rais anayekwenda kumaliza muda wake hatakiwi kufanya katika kipindi kinachoanza tarehe ya kura ya kwanza katika uchaguzi wa urais na kumalizika wakati rais mteule aliyechaguliwa anashika madaraka. Yaani, kwa mfano hapa Kenya tarehe 9 ndio siku ya uchaguzi ile ambayo itakuwa imefika na watu wataanza kupiga kura. So siku ambayo kura ya kwanza tu ikianza kuingia ndani kwenye boksi, sanduku la kura lile, basi Rais Uhuru kuna mambo ambayo hataweza kuyafanya mpaka anatoka madarakani kabisa. Yaani iko hivi. Jambo la kwanza kabisa, mamlaka yanayorejelewa katika ibara ndogo ya kwanza ni uteuzi wa majaji wa mahakama za juu. Hayo ni mambo ambayo rais hatakiwi ama hawezi kuyafanya kwa sababu tayari nguvu zinakuwa zimepungua kwenye mamlaka yake. Uteuzi wa afisa mwingine yeyote wa umma ambaye katiba hii au sheria inamtaka rais kumteua. So yule afisa yeyote wa umma ambaye anatakiwa kuteuliwa na rais hatawezekana tena kuteuliwa ama kupatikana mpaka rais mpya atakayeingia ndiye atakayeweza. Kwa hiyo wale waliopo, ikifika tarehe 9 tu kura ya kwanza imeingizwa hivi, basi rais mwisho wake ni hapo. Wale waliopo kazini wataendelea kubaki kazini mpaka pale watakapokuja kutolewa na yule rais mwingine. Lakini pia uteuzi au kuachishwa kazi kwa makatibu wa baraza la mawaziri na maafisa wengine wa serikali au wa umma. So rais, unajua kama kawaida, yeye huwa anafanya uteuzi ama kuachishwa kazi kwa makatibu wa baraza la mawaziri. Sasa inapofika hiyo tarehe, hao makatibu walioko pale basi wataendelea kuwa kazini, hawataweza kuachishwa kazi kwa sababu rais ndiye anayewateua na rais ndiye anaweza kuwaachisha kazi. Kwa hiyo yeye hana ile nguvu ya kuweza kuwaachisha kazi tena wale maafisa wa umma ama makatibu wa baraza la mawaziri. Lakini kuna nyingine ambayo inasema uteuzi au kuachishwa kazi kwa kamishna mkuu, balozi au mwakilishi wa kidiplomasia au kibalozi. Unaona wale mabalozi wanaopelekwa nje ya nchi kwenda kufanya kazi huko, kuweza kuweka uhusiano baina ya nchi ambayo ametoka na ile nchi ambayo amepelekwa. So anaenda kuweka uhusiano mzuri. Sasa kutokana na hicho basi, yule ambaye bado ni balozi huko, ikifika tarehe 9 ajue kwamba yeye ni endelevu balozi, yani ataendelea kuwa balozi na hataweza kuachishwa kazi na rais kwa sababu rais hatakuwa na nguvu tena. Lakini pia kuna nguvu ya rehema, nguvu ya huruma na mamlaka ya kutoa heshima kwa jina la wananchi na jamhuri. Hivyo ni vitu ambavyo rais hatakuwa na nguvu nazo tena. Lakini ukiachilia hapo, kuna mambo ambayo rais anaweza kuyafanya ambayo mambo yenyewe ni kama kwa ombi la mtu yeyote, rais anaweza kutumia mamlaka ya huruma yake kwa mujibu wa ushauri wa kamati ya ushauri inayoundwa chini ya ibara ndogo ya pili kwa kutoa msamaha wa bure au wa masharti kwa mtu aliyetiwa hatiani kwa kosa. B. Kuahirisha utekelezaji wa adhabu ama kwa muda maalum au usiojulikana. C. Kubadilisha aina ya adhabu isiyo kali zaidi. D. Kuondoa adhabu yote au sehemu yote. Lakini namba 2, kutakuwa na kamati ya ushauri kuhusu nguvu ya rehema ama nguvu ya huruma ya rais itakayojumuisha mwanasheria mkuu wa serikali, katibu wa baraza la mawaziri anayehusika na huduma ya urekebishaji, angalau wajumbe wengine watano kama ilivyoelezwa na sheria ya bunge. Hakuna hata mmoja wao ambaye anaweza kuwa afisa wa serikali au katika utumishi wa umma. Bunge litatunga sheria kuweka masharti kuhusu muda wa wajumbe wa kamati wa ushauri, utaratibu wa kamati wa ushauri, vigezo ambavyo vitatumika na kamati ya ushauri katika kuunda ushauri wake. Kamati ya ushauri inaweza kuzingatia maoni ya waathiriwa wa kosa ambalo inafikiria kutoa mapendekezo kwa rais. Kwa hiyo nadhani kwa yale machache watu wengi waliokuwa wanatamani kuyafahamu kuhusiana Na power ya president wakati pale tu ambapo kura zimeanza kupigwa. Unajua sawa, tunakuwa na rais ambaye bado anasimamia, hawezi kuachia madaraka na nchi ikose kuwa na rais. Lazima nchi itakuwa na rais, lakini yule rais wakati kura zinapigwa, before yule rais mwingine aliyechaguliwa ili aje kuapishwa mpaka akabidhiwe ofisi na kila kitu, basi yule anakuwa na uwezo wa kuweza kusimamia nchi, lakini kuna nguvu ambazo yeye hawezi kuwa nazo tena, kwa sababu unajua watu wanaweza kawa, kila mtu ana kichaa chake bwana. Ile anakaribia kutoka tu anaweza akasema wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe ingia, wewe ingia, akaweka hata mandugu ama nini, akawalipa hata mapesa. Sasa kutokana na hicho, wakati muda wake tunaweza tukasema unaisha ni pale tu kura ya kwanza imeingizwa kwenye sanduku basi ndipo muda wake unakuwa umekwisha. So at least unapopitia Special for You TV kuna mengi ambayo unakuwa unajifunza, machache ambayo ni ya msingi kuhusiana na burudani, lakini pia kuna machache ambayo ni ya msingi kuhusiana na siasa, mambo mengine machache kuhusiana na jamii yetu ambayo inatuzunguka. Yes, ndo jambo la msingi. Mimi naitwa Jack Special kutokea Special for You TV, nasema be simple, be social. Hadi wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, au sio? Mwambie wenzako Special for You TV ndio habari ya mjini. Asante sana, hadi wakati mwingine.